Awabariki. Ninasema hivi, mtu wa Mungu, ya kwamba inawezekana katika maisha yako kuna mtu ambaye anaona ndani yako hapawezi pakatoka kitu kizuri. Na mtu ananielewa? Bwana asifiwe sana. Mtu akikuangalia anaona ndani yako hapawezi pakatoka kitu ambacho kinaweza ikasaidia watu. Lakini kuna habari njema siku ya leo ya kwamba vile mwanadamu anakutazama, Mungu aangalii kama mwanadamu. Mungu anakuona mtu tofauti kama vile watu wanakuona wakikudharau. Mungu anakuona mtu tofauti, na wewe ni mtu ambaye Mungu anakuona kiumbe ambacho ni cha dhamana katika ufalme wake. Sema amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unaposikiza message hii, ninaomba uondoe kitu ambacho inaitwa shaka. Mungu anakupenda sana, sio kama vile watu wanakuona. Sema amen. Unaweza ukatupwa. Leo nataka kuongea habari za mtu ambaye alikuwa anaitwa Yusufu. Sema amen. Nataka kuongea habari za mtu ambaye leo kuna kitu ambacho Mungu atafanya na maisha yako. Wewe ambaye uko hapa, kuna kitu ambacho kitafanyika katika maisha yako. Sema amen. Nataka nifundishe polepole tu. Nataka nifundishe polepole. Na Mungu anipatie hiyo neema. Ndio twende polepole. Nataka kuongea habari za mtu ambaye alikuwa anaitwa Yusufu. Kuna mtu wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Yusufu. Na huyu kijana alikuwa kijana ambaye alikuwa mdogo. Na maandiko inasema Yusufu alikuwa kijana ambaye alikuwa mdogo. In the book of Genesis that 7, Genesis that 7 and verse number 4. Kitabu kile cha Mwanzo kifungu cha 37 kuanzia mstari wa 4. Nitasoma. Andiko linasema hivi: ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Mstari wa 5, Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Mstari wa 6, akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoota. Mstari wa 7, tazama sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikauzunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Mstari wa 8, ndugu zake wakamwambia, je, wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba kijana huyu alikuwa anaitwa Yusufu. Na Biblia inasema ya kwamba ukianzia mstari wa kwanza, alikuwa kijana ambaye baba yake alimpenda. Alikuwa kijana, kwa njia ingine mzazi anapenda yule mtoto ambaye ni mtiifu. Hiyo ni ufahamu wangu.
Katika revelation ambayo ninapata, inawezekana baba yake alimpenda Yusufu kuliko ndugu zake zote, kwa sababu Yusufu alikuwa mtiifu kwa baba yake. Na maandiko inasema baba yake alimpenda. Biblia imeniambia ya kwamba Yusufu alipendwa na baba yake kuliko ndugu zake zote, ndugu zake wote. Na Biblia inasema ya kwamba siku moja Yusufu akaota ndoto. Na Biblia inasema Yusufu alipoota ndoto, hapo ndipo chuki ilianza kuingia katikati yake na ndugu zao, kwa sababu Yusufu aliota ndoto kuhusu maisha ya kesho. Inawezekana leo unanisikiza, kuna watu wamekuchukia kwa sababu ya ndoto uliyoota. Inawezekana kuna watu wako na chuki na wewe kwa sababu ya kazi ya Mungu unayoifanya. Leo niko na habari ambazo ni za mtu anaitwa Yusufu, ya kwamba chuki haijaanza saa hii. Kitu ambayo inaitwa chuki na fitina na wivu, kwa lugha nyingine anaitwa mchawi wa kiroho. Sema mchawi wa kiroho. Mtu ameokoka lakini hataki kuona wengine wakipiga hatua, hataki kuona wengine wakisonga. Akikuona unasonga, ako na chuki, yani anakufunga roho. Na mnasali naye. Sema amen. Watu wa Mungu, haleluya. Biblia inasema ya kwamba Yusufu akaota ndoto. Sema ndoto. Yusufu akaota ndoto. Na Biblia inasema ya kwamba alipoota ndoto, unajua kuna shida. Inawezekana leo unaota ndoto, lakini ukiota ndoto haunyamazi. Wakati mwingine ukiota ndoto, usikuwe mwepesi wa kuambia watu mambo yako. Maana hii kitu ambayo Yusufu alisema ndio ilifanya Yusufu akatupwa. Ndio ilisababisha vita zikaanza katikati ya ndugu zake na yeye, wakaanza kumchukia. Sema amen. Biblia inasema ya kwamba Yusufu akaota ndoto, akawaambia maono aliyoona. Ndugu zake wakajua ya kwamba huyu ndiye atakayetutawala, na kutoka hapo chuki ikaingia. Lakini niko na habari njema siku ya leo ya kwamba hata kama wamepanga njama ya kukamata maono yako, hata kama wamepanga njama ya kukamata huduma yako, niko na habari njema siku ya leo. Nimetumwa na Mungu siku ya leo nitangaze ya kwamba kipawa ambacho Mungu aliweka ndani yako, huduma ambayo Mungu alianzisha, Mungu ataitengenezea njia. Mungu ataitengenezea njia. Pigia Bwana makofi mazuri. Na Yusufu akaanza kukataliwa. Yusufu akaanza kutengwa na ndugu zao. Mstari wa 9, Biblia inasema bado Yusufu aliendelea kuota. Kuna ndoto ingine aliota ya pili. Mstari wa 9. Tunasoma Genesis 37 kuanzia mstari wa 4. Ukisoma mstari wa 9 bado aliota tena. Sema amen.
Amen.
Na hii ndoto ya pili, hii ya jua na mwezi zikiwa zimesimama juu yake, hii ndiyo ilileta shida kubwa. Sikiza mtu wa Mungu, nikwambie ya kwamba inawezekana kuna watu unawaambia maono yako, lakini kwa njia ingine ni adui zako. Sikiza, ni vizuri kunyamazia. Ukiona maono yako usikuwe mwepesi wa kusema na kila mtu.
Wengine watainua chuki, wengine watajua ya kwamba umeitwa kwa huduma fulani na wataanza kukupiga vita. Ni vizuri unyamazie maono yako na ujue Mungu ataifanyia njia, ujue Mungu atasimama na wewe. Somebody shout amen, shout amen. Biblia inasema ya kwamba Yusufu alipoota ndoto ya pili, ndugu zake bado wakaendelea kuwa na chuki naye, wakaendelea kumtenga. Leo nazungumza habari za kutengwa, kwa sababu naona hapa mbele yangu kuna watu ambao wametengwa kwa sababu ndani yao kuna kitu cha Mungu. Kuna watu ambao walitupwa. Kwa nini? Kwa sababu waliamua kuokoka, wakaambiwa hatukutaki tena kwa hii familia, wasikutake. Leo hii wanakutafuta, wanakutupa kwa ubaya na kuambia ukweli, iko siku watakutafuta kwa mazuri. Wakiuliza alienda wapi? Tulimtupa, alienda kuingia wapi? Na wakifika mahali huko utawasaidia. Somebody shout amen. Biblia inasema ya kwamba Yusufu alipoota hiyo ndoto ya pili, ndugu zake wakajua ya kwamba ile ya kwanza haikuwa nini? Haikuwa ndoto ya kushiba. Sema amen.
Amen.
Kuna mtu ananisikiza hapa?
Yes.
Ya kwamba ndoto zingine, Pastor Paul, ndoto zingine si za kushiba. Maono mengine si ya ugali.
Yes.
Kuna mission ambayo Mungu ameanzisha ndani yako.
Amen.
Kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako.
Amen.
Usiote ndoto useme tu ni kawaida. Na hapo ndipo tunapoteza maono ya Mungu. Mtu anasema ni kawaida yangu kuota. Kawaida? Hai. Maono mengine kuna kitu Mungu anajaribu kukufichulia.
Amen.
Kwa hivyo tambua maono. Yaani tambua ile kitu ambayo unafaa kufanya ni kuomba Mungu akupatie kitu ambayo inaitwa tafsiri ya maono ambayo unaona. So maono mengine ni ya watu ambao Mungu anawatumia, lakini huyo mtu hajui. Mtu anaona kitu na akishaota, nisikize wewe unaomtazama, unaota kitu lakini kwa muda hiyo kitu inasahaulika, lakini siku moja unakiona kinafanyika. Unajaribu kukumbuka, unasema hii niliiona kwa ndoto. Mungu alikuwa anajaribu kukwambia ya kwamba kuna mabaya iko njiani, jaribu kufunga hiyo kwa maombi, lakini haukufunga kwa maombi. Wewe ukasema ni kawaida. Ghafla watu wanakufa, ghafla ajali zinafanyika, ghafla huduma inafungwa, na Mungu alikuonesha. Niko na habari njema ya kwamba maono mengine yako na Mungu. Ukiona maono usiseme ni kawaida, jaribu kuomba tafsiri na Mungu atakusaidia. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa nini tunapoteza maono mazuri? Unapata mtu ambaye alikuwa na maono kubwa yamepotea. Mtu ambaye alikuwa na huduma kubwa ikapotea. Mtu alikuwa mwimbaji. Kwani kuna mtu ambaye anaweza akaona akiimba kwa ndoto na aseme ni kawaida? Yuko? Wewe unaona tu unaimba kwa ndoto, ama kitu unakiona vizuri, unaona vizuri, na ukimaliza, na watu wengi wako hivyo. Mungu anawatumia lakini hawajui.
Amen.
Na ile mambo yenye inasahaulika sana ni yale mabaya. Unasahau kitu ambacho unafaa uwe ulikumbuka ili ufunge kisije kikafanyika. Na ile siku ambayo kitafanyika ndio utakumbuka useme hiyo mwezi fulani nakumbuka ni kama niliiona. Yaani mtu anakumbuka wakati ameona. Hiyo Ya kusahau isikue kwa anga yako in the name of Jesus.
Amen.
Ona maono usiku, asubuhi, hata unaweza ukaandika. Nakumbuka niliona hivi, tulitembea hivi na fulani, nasema hii sio nzuri, unakemea. Hii ni nzuri, unamwambia Mungu timiza.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Biblia inasema ya kwamba Yusufu alipoota, ndugu zake chuki ikaendelea kuwa mingi. Ninaongea na mtu ambaye Mungu ameweka huduma ndani yake, lakini kuna watu ambao wanatafuta vile watakufunga. Kuna watu wanakupiga vita, wanatafuta vile utakaa pamoja na wao ili wazime kilicho ndani yako. Niko na habari njema, hata kama uliwaambia hawatakuweza kwa jina la Yesu. Hata kama uliwaambia hawatakuweza katika jina la Yesu. Hata kama walijua, maana kuna watu ambao wanaitwa wataalamu wa kujua maono. Hata kabla hujajua washasoma wakajua huyu miaka 5 ambayo inakuja atasumbua mji, atasumbua taifa. Niko na habari njema, hakuna mwenye maono ambaye atazikwa nayo. Hakuna maono itaenda kaburini bila kutimia kwa jina la Yesu. Hata wakiona nyota zetu, niko na habari njema kwa haya madhabahu ya kwamba nyota zetu hakuna mtu atazizima. Somebody shout amen. Piga makofi ya juu. Hallelujah. Kuna watu wanaangalia wanasema huyu baada ya miaka 2 venye tunaona hii biashara yake inainuka, baada ya miaka 2 huyu anaweza akawa na biashara mingi. Sasa wanatafuta njia vile watafunga mapema ili usije ukafikia hizo baraka ambazo waliona mbele yako. Na leo, siku ya leo natangaza ya kwamba utasifikia. Utasifikia kwa jina la Yesu. Hawatakuzima in the name of Jesus. Hawatakuzima.
Yes.
Kuja tu. Somebody shout amen. Hallelujah. Na hii kitu inakula watu, inakula maisha ya kiroho. Ulipoota ukawaambia, akakwambia tutaona. Naongea na mtu ambaye anaota ndoto. Naongea na mtu ambaye ako na maono. Naongea na mtu ambaye Mungu alianzisha huduma ndani yake. Mtu wa Mungu, usikate tamaa. Pigia Bwana makofi. Hatutaacha, hatutaacha. Sema amen. Hakuna kitu tutaacha. Tutaendelea na ninajua tutatoboa. Sema amen. Mungu alianzisha kazi njema, anasema yeye si mwanadamu, hatakamilisha. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba Yusufu akaota ndoto ya pili, na alipoota wale ni ndugu zake wakaendelea kuongeza chuki. Sasa wakatafuta njia ya kumzima. Naona mtu ambaye watu wameshajua ya kwamba atakuwa mtu wa maana, atakuwa mtu wa kubariki watu, atakuwa mtu ambaye amebeba nguvu za Mungu, na wametafuta vile hiyo kipawa itatumikia shetani. Leo natangaza ya kwamba Mungu ataitengenezea njia na hautatumikia shetani kwa jina la Yesu Kristo. Hata wakifanya namna gani, Mungu yuko kwa ajili yako. Mungu yuko apigane hizo vita. Kama unaamini, pigia Bwana makofi ya juu. Haleluya. Na Yusufu akaendelea. Na Yusufu akaendelea kuota ndoto. Mstari wa 9 inasema hivi, mstari wa 9, Akaota ndoto, akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine. Tazama, jua na mwezi na nyota 10. Nitarudia tena mstari wa 9, inasema hivi: akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zimeninamia. Mstari wa 10, akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie tena? Tutakuja tukusujudie hata nchi. Mstari wa 11, ndugu zake wakamusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Sema amen.
Amen.
Kuna mtu ambaye hata maono ambayo anaonanga si maono ya kawaida. Sema amen.
Amen.
Yaani hata ukiwaambia watu hawezi wakaelewa Mungu anakutumia aje. Biblia inasema hii ndoto ya pili yaani iliweka wasiwasi hata wazazi wake, ikaweka wasiwasi. Akaota jua ikiwa imemuinamia, ikiwa imesimama juu yake na nyota. Sema amen. Sasa hii nyota, hii maneno ya nyota yenye mnasikia, hii maneno ya nyota Mungu ndo anapeana. Sema amen.
Amen.
Hii maneno ya nyota Mungu ndo anapeana, si mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Ninyi mnanielewa? Sema amen.
Amen.
Hakuna mtu atakupatia, Mungu ndo atakupatia. Sema amen. Biblia inasema ya kwamba jua ikawa imesimama juu ya Yusufu na nyota 11 akaota zikiwa zimeinama juu yake. Niko na habari njema kwa maisha yako ya kwamba inawezekana ndoto zako wanadamu hawajazielewa. Mungu anajua ile kazi ambayo anafanya ndani yako. Mungu anajua ile kazi ambayo ameanzisha na ataikamilisha. Sema amen. Pigia Bwana makofi ya juu, shangwe na vigelegele. Alipoota hiyo ya pili, akasema, ndugu zake wakawa wanasema sasa huyu, wakaanza kumkemea kwa lugha nyingine na wakamchukia zaidi, wakawa na chuki. Lakini maandiko inasema hivi, baba yake akalihifadhi lile neno. Inaongea kuhusu mzazi wa kiroho na mzazi wa kimwili, ya kwamba wazazi ni watu muhimu.
Amen.
Licha ya kwamba ndugu zake walikataa, licha ya kwamba watu hawakumuelewa, licha ya kwamba ndoto ilikuwa ni ngumu kiasi, hawakujua. Biblia inasema ya kwamba baba yake akamuuliza, kijana wangu, hizi ni ndoto za aina gani ambazo unaota? Unaota ndoto za aina gani? Ina maana mimi na mamako na ndugu zako tutakuja kukuinamia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutakuja kukuinamia. Ndugu zake hawakumuelewa, lakini Biblia imesema ya kwamba baba yake aliliweka lile neno la kijana wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiogope kitu. Mungu aliyekuita anajua yale unapitia. Mungu Anajua yale matusi yenye unatusiwa.
Amen.
Anajua zile vita ambazo unapitia. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Ndugu zake wakaendelea kujenga chuki. Na maandiko inasema ya kwamba walipoendelea kumchukia, wakatafuta njia ya kumumaliza. Naongea na mtu ambaye ako na huduma, mtu ambaye ameokoka, lakini ametupwa, amepigwa vita mpaka sasa imefika kiwango cha watu wanasemezana vile watakumaliza. Na kuambia hivi ya kwamba wewe unayenisikiza hawatakumaliza, Mungu atakutetea.
Amen.
Hawatamalizana na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakatafuta vile watamaliza. Wakaanza kufanya vikao, wakaanza kuulizana, huyu kijana tutamfanyia nini? Huyu kijana tutamumalizaje? Kwa sababu kila siku anaota ndoto, na ndoto ambazo anaota ni ndoto ambazo ziko na Mungu. Nimetumwa na Bwana siku ya leo nitangaze ya kwamba wewe unayeota ndoto, wewe ambaye unaota ndoto, Bwana amenituma nikwambie ya kwamba hizo ndoto Mungu atazitimiza. Hizo ndoto zitatimia. Hakuna mtu atakumaliza. Hizo ndoto zitatimia siku moja. Mbeba maono hafi. Aliyebeba maono hawezi akakufa hata kama atapitia kwa shida. Mungu yuko pamoja naye. Sema amen.
Amen.
Aliyebeba maono ya uimbaji, aliyebeba maono ya injili, aliyebeba kipawa cha unabii, aliyebeba kipawa cha mtume, nimetumwa na Bwana nitangaze mchana wa leo, hiyo kipawa Mungu ataitetea, hiyo kipawa Mungu ataiwekea ulinzi, na iko siku utatoboa, utatoboa tu, hata kama unaona mambo imekuwa mazito. Nimetumwa na Bwana siku ya leo, watumishi wa Mungu, Mungu atakuja kuwatetea, Mungu atakuja kuwalipa, hata kama vita ni mingi. Jikaze tu, jikaze tu, jikaze tu. Unajua hata kuna watu ambao wanafukuzwa nyumbani kwao. Mtu anaambiwa tusiwahi kuona hapa. Kama umeamua kuokoka, usiwahi kuja hapa. Toka tu, na ukifika hapo kwa mlango, piga magoti, mwambie Bwana, ile familia nilizaliwa hapa, ninaomba ukaibariki, naomba ubariki watu wetu katika jina la Yesu, lakini unisaidie nisikuache. Siku moja unilete hapa, wakuje washuhudie ya kwamba wewe ndiye nilikuwa natumikia. Usiache Mungu. Mtu wa Mungu, hata ukikataliwa aje, usiache neno la Bwana. Kuna watu wako na maumivu. Kuna watu wanalia. Kwa kazi gani? Kwa kuwa umetupwa kwa sababu ya wokovu. Usikate tamaa. Kama unajua umesimama kwa njia ya ukweli, kama unajua hujajichanganya, simama na hii neno. Simama na neno hili. Siku moja Bwana atatokea. Hii si kitabu ya kawaida. Kuna nguvu za Mungu katika kitabu hiki. Simama na neno hili. Usiache wokovu. Kuna watu wakingojea, wakiona mambo yameendelea kuwa mazito, kuna watu wanakata tamaa. Usikate tamaa. Tikisa mtu mwambie usikate tamaa. Simama na hii kitabu. Soma neno la Mungu. Mungu atakuja kukulipa. Unajua kuna watu ambao wako na kazi kubwa ya Mungu, na hiyo kazi kama vile ni kubwa, hivyo ndivyo mapito ni mengi, hivyo ndivyo maadui wako watakuwa na nguvu ili wakuweke chini. Lakini nasikia Mungu akiniambia nikiwa katika haya madhabahu ya Come and See, nasikia Bwana akiniambia Ya kwamba kipawa alichoweka ndani yako, nasikia akiniambia atakitetea, atakupigania. Mbeba maono hawezi akakufa, maono yatatimia. Mbeba maono Yusufu, ninaongea na Yusufu wa leo. Mbeba maono hawezi akafa. Siku moja waliokutupa watakutafuta, waliokukataa watakuja kukuomba msamaha. Pigia Bwana makofi. Mungu nguvu zake si za kawaida, hawezi akashindana na mwanadamu. Anasema kiumbe alichokiumba hawezi akashindana nacho. Anasema atajitolea utukufu kupitia wewe. Hata kama unaonekana uko mdhaifu leo, wewe ungejua wewe umebeba Mungu mkubwa. Umebeba Mungu mkubwa. Atumalizi haraka, wenye wanaingia songeni mbele. Ndugu yangu songa mbele. Kuja hapa. Tunahubiria hawa wenye wako hapa na wengine wako kwa mtandao. Sema amen. Kwa hivyo tuko wengi. Tuko mamilioni. Sema amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sikia Bwana akiniambia message hii inaenda mbali.
Amen.
Kuna mtu ambaye anasikiza na anasema najua ya kwamba hapo ni mimi, nasema na mimi, hapo ni mimi sasa, hapo ni mimi. Mimi ndiyo Yusufu.